Kimsingi unajua Pochettino amekutana na mzigo ambao umetoboka toboka, yani kakabidhiwa kitu ambacho ni kigumu sana kukifanya kiweze kuwork out na kuleta matokeo.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hata kina Todd Boehly ni ngumu sana sana kumuita mezani Pochettino na kumwambia sasa timu imekushinda inabidi uondoke.
Mm. Mm.
Wao they understand kwamba wamempa Chelsea ambayo ipo kwenye mazingira magumu sana sana, na itabidi sasa wampe muda ili aweze kuhakikisha kwamba hiyo project inaweza ku work out na kuweza kuleta matunda kwenye klabu ya Chelsea, kwa sababu sio kwamba Chelsea wana wachezaji wabaya, lakini ni kawaida wanapitia kwenye kipindi cha mpito, kwenye transition period ambapo vilabu vingi vimewahi kupitia. Unaikumbuka Sara ile Liverpool ambayo ilikuwa zofu la hal, kila kocha anayekuja alishindwa.
Mm.
Kuna kipindi nakumbuka Liverpool waliwahi kumchukua paka mchezaji wao wa zamani Ken Dalglish, wakiamini kwamba kwa sababu Dalglish ana ule Liverpool angeweza labda kuipa mafanikio na kufika somewhere, lakini bado ilishindikana.
Mm.
Kwa hiyo mabosi wa Chelsea kwa sasa njia pekee ambayo inaweza ikawa salama kwao ni kuhakikisha kwamba wanampa muda wa kutosha Mauricio Pochettino, kwa sababu sio kocha mbaya.
Mm. Mm.
Yes, tunaweza kusema kuondoka kwa Tuchel haikuwa kamari nzuri sana kwa upande wao, kwa sababu Tuchel alikuwa bado ni mwalimu mzuri.
Mm.
Labda huenda alikuwa tu anapitia changamoto za hapa na pale. Huwa inatokea kwamba unaweza ukawa mwalimu mzuri kwenye timu ukashinda mataji, ikapita kwenye kipindi ambacho timu ipo kwenye anguko
Mm. Mm.
ukashindwa kupata matokeo. Kwa hiyo Mauricio Pochettino yuko katika wakati mgumu sana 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 sana. Na kwa mfano jana wanafungwa na Aston Villa. Unajua watu wengi ambacho hawajui, tunaweza tukawa tuna concentrate sana kwenye hizi timu kama Chelsea, I mean Man City, Spurs, Liverpool, Arsenal labda na Man United, lakini labda na Brighton siku hizi.
Mm.
Lakini kuna timu ambayo watu hawaizungumzi sana ambayo ni Aston Villa.
Mm.
Ukiangalia Aston Villa chini ya Unai Emery ni moja ya timu ambazo ziko very competitive.
Mm. Mm.